Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti video yake safi kabisa, akiwa amependeza hapa kwa kweli sio, nisiwe muongo na nisiwe mnafiki, amependeza kinoma noma. Lakini alikuja akaandika hivi, miss you best. Akaendelea kwa kusema hivi, najua komenti zote zitaongelea wembamba wangu, najua komenti zote zitaongelea wembamba wangu, naomba mniache tafadhali, huu wembamba ndo unanifanya niwe hot cake. Nikinenepa huwa na doda. Akaweka emoji za kucheka. Mniache, siku nikitaka boyfriend wa Kiafrika nitanenepa, alafu mimi mwenyewe napenda kuwa mwembamba, I love you. Alafu mimi mwenyewe napenda kuwa mwembamba. Yeye Mange Kimambi ambaye ni dada wa taifa alijua watu watakuja wasiongelee jinsi alivyopendeza, wataongelea jinsi alivyo mwembamba. Amesema yeye mwenyewe anaupenda huu wembamba wake ndio unamfanya awe hoti, awe keki. Anaamini hivyo yeye wembamba ndio unamfanya awe keki na awe kipenzi cha watu. Siku akitaka boyfriend wa Kiafrika atanenepa, ila kwa sasa kwa sababu anatoka na wazungu hawezi kunenepa. Hebu tuende ukatazame video hii hapa ambayo ameizungumzia kwa urefu kiasi hichi dada wa taifa. Lakini tukirejea tutasoma komenti za wadau. Je, waliacha kuzungumzia wembamba wake au waliendelea kumzodoa tu? Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaendelea kuandika komenti zao, zikawa ni nyingi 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 kinoma noma. Kama huyu hapa, yeye alikuja akasema hivi, ila Mange hako kamwili unakapendea nini? Mbona hakakupendezi? Ila Mange hako kamwili unakapendea nini? Mbona hakakupendezi? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ukisikia huna mbele wala nyuma ni video yako ya kwanza. Ukisikia huna mbele wala nyuma ni video hiyo ya kwanza. Yani mbele na nyuma pote panafanana. Ila watu jamani, na bado wamewapa onyo jamani, msiongelewe mbamba wake, lakini komenti ndo kama hizi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ila unakaribia kukatika shoga yangu, ila unakaribia kukatika shoga yangu, lakini wigi lile lile umelikata, Wigi lile lile umelikata jamani, nunua wigi jingine dada. Lakini sema una mgongo mzuri alafu hauna matuta matuta. Sema una mgongo mzuri alafu huna matuta matuta. Damange Zuchu kaachwa jamani. Lakini huyu hapa kimbaumbao mwiko wa pilau. Kimbaumbao mwiko wa pilau, lakini unaziwa tu hilo jamani. Huyu hapa aliweka emoji za kucheka. Yani huu mwili hapa umekukaa kama nyama. Sorry, aisema hivi, yani huu mwili hapa umekukaa kama nyama choma na unaonekana kama umekomaa jamani. Sasa sio hilo wigi Damange, Litakuwa linanuka ubongo na shindilia zenyewe we mchokozi sana. Hebu ngoja tumalizie tu kwa kusema alinyosha mikono, yaliyofuata huku sio ya kusoma public. Lakini huyu hapa sasa, dada wa taifa ndo akosee hata sorry, huyu alisema hivi sasa, dada wa taifa ndo akose hata kakishundu kakuzugia mjini jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa, kama ulijua kama utasemwa, akaweka emoji za kucheka. Ila natamani kukonda lakini nisifike huko uliko wewe. Lakini huyu alianza kwa emoji za kucheka akasema, yani Mange sio kwa huo mwili kama skeleton, ebu njoo nikupe dawa ya kuongeza mwili jamani, umekuwa kama balozi wa njaa ka mabalozi wa njaa ndo wapo hivyo jamani. Lakini imagine usingekuwa na matiti ungekuwa kama Lula, akaweka emoji za kucheka. Lakini wao, Mange kapunguza ziwa jamani, umependeza sana na ako kamwili kako sasa. Akaweka emoji za fire. Lakini Bode Goal akaweka emoji za fire. Lakini kiluu hicho, lakini hapana kwa kweli. Sasa mbona umekuwa hivyo? Lakini we dada jihurumie basi, funika mifupa hiyo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa umependeza mwaego, akaweka emoji za makopakopa, yani tako hii kabisa, lakini umezeeka aisee. Lakini huyu hapa alikuja akasema ilinibidi niongeze mwanga wa simu, akaweka emoji za kucheka. Mimi ni mwembamba lakini naona kama wewe umezidi. Mimi ni mwembamba lakini wewe naona kama umezidi. Lakini demu gani hata kutikisa nyuma unapotembea, demu gani hutikisi nyuma unapotembea, ila mzigo hapo utakuwa ni propela ya meli ya MV Lemba. Lakini da, yani wewe dada umejaliwa maneno tu kama antena za Azam TV, sijui nacheka nini au basi tu wigi hili jamani, dada ndo usiwe na tako jamani. Lakini wow, vyote umependeza ila sio kwa hilo wigi jamani, vyote umependeza ila sio kwa hilo wigi jamani. Wadau na wasikilizaji wetu wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hizo zilikuwa ni baadhi ya komenti ambazo zimekomentiwa katika ukurasa huu wa Mange Kimambi, lakini na sisi tunakusihi uandike komenti yako hapo chini baada ya kutazama video hiyo. Wewe maoni yako ni nini? Unaungana na sisi ili tushare mawazo kwa kuandika nini? Gonga like yako hapo chini, lakini ukiandika maoni yako hapo chini. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.